Hawakumuua. Mwenye aliua sio Qur'ani, na utaona leo.
Inasema katika 5:117, sikuambia lolote ila yale niliyoamrisha ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao.
Ndio. Hey, sikuambia lolote. Hey, ndio. Hey, hey.
Mwalimu wa upande wa Kristo umemsikia, amethibitisha kwamba Yesu alikufa. Sasa tamkabidhi mwenyekiti mwenza ili ampandishe mwalimu aseme, atuambie, je, Yesu hakufa kwa namna gani?
Ondoka, ondoka mbele kidogo brother. Hii yangu inachomwa na jua sana huko.
Karibu mwenyekiti.
Naam, mimi nikiongea, wewe unaongea juu ya mada lelele, lakini wewe ukiongea hakuna shida kwa ndacha. Sasa Kiswahili nilikuambia ni balaa, hawatakuua. Maana yake hawatafanya nini? Hautafanya nini? Kiswahili.
Sifa zote njema anastahiki Allah, Mola wa mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu ambaye ni wake peke yake ufalme wa mbingu na nchi. Hakuzaa na wala hakuzaliwa na hana yeyote mfano wake.
Ni jua, ni jua. Jua.
Baada ya kumhimidi, namtakia vile vile rehma na amani zimwendee jemedari wa umma, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni fursa miongoni mwa fursa tukufu ambazo tumejaliwa kukusanyika hapa kwa sababu moja tu, kutoa taka katika fikra za Wakristo. Kwa hivyo hii operation ya kutoa taka katika fikra za Wakristo inakuwa ni operation pevu zaidi ambayo inahitaji maarifa na ufahamu wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wakristo wameaminishwa kitu ambacho hakipo. Yaani inamaanisha nini? Ya kwamba wao Wakristo wameaminishwa katika imani yao ya kwamba ili wao waupate uzima wa milele watumainia kwamba Bwana Yesu aliweza kufa kwa ajili ya dhambi zao. Kwa maana hiyo, kwa ile imani ambayo wameakinishwa, wao wapate kuingia katika uzima wa milele kama bibi harusi. Ni msiba. Yaani kwa mfano, kuiba uibe wewe, kuzini uzini wewe, kumshirikisha Mungu umshirikishe wewe, lakini uamini tu Yesu pale Kalvari alipokufa, wewe unaingia katika uzima wa milele. Labda hiyo pepo hiyo ya mjombako. Ila kwa kuwa ni imani ambayo imetiliwa na wamekuwa wakikokoteza, kwa mfano kuonyesha kwamba ima mnenaji alonena kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kwa ajili ya maslahi anaamua kwenda kinyume na uhalisia. Kivipi? Amesoma sura Quran sura ya 5 aya 117. Hebu msomaji soma.
Haya. Ngapi umesema?
Sura ya 5 sura ya meza aya 117.
117.
Naam.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ndio. Sura ya 5 aya 117.
117 nimefika.
Naam. Haya.
Aha, inasema 17. Bila shaka. Kumbe ni 6 hii.
Wewe uko 6 eh? Anaenda 5 baba.
Nimefika 5 baba, samahani. Nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema
siku, wacha tuanze 16.
16. Nilikuwa nataka uanzie hapo alafu turudi nyuma, lakini kwa sababu umeamua tuanzie.
Aya, sikuambia lolote.
Yaani hayo maneno Yesu atakuwa anazungumza siku ya kiyama, sio sasa hivi wala hayajazungumzwa. Tunajulishwa tu katika Qur'an maneno yatakayojiri, sio kwamba ameshatendeka. Lakini mwalimu kwa ajili ya maslahi anasema tayari Yesu anasema kwamba muda wake ulikuwa umeshakamilika. Kwa hivyo anzia 116 ili tupate faida zaidi.
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam.
Nakumbukeni, au ni ulemavu wa fikra ambao unakutatiza. Soma andiko.
Inasema atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Je, wewe Yesu uliwaambia watu wa kuabudu wewe Pamoja na mama yako badala ya Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni siku ya hesabu. Yesu ako kwa judgment, ndio anahukumiwa, ndio anaulizwa hayo maneno.
Yaani ako kotini hapa.
Yuko kotini mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mungu wa Dasha ako kotini.
Ehe. Hatari sana.
Dasha atakuwa wapi?
Sasa hapo ni mtihani. Mungu wake anahukumiwa, sasa yeye atajitetea vipi?
Aseme Nabii Isa,
Aseme vipi Yesu?
aseme Nabii Isa,
Sasa Yesu atasema wakati huo.
wewe umetakasika kuwa na mshirika,
Yesu anamwambia Mungu, wewe umetakasika kuwa na mshirika.
hainijuzuu mimi kusema yasiyo ya haki yangu.
Mimi siwezi nikazungumza mambo ambayo si ya haki yangu. Piga 117, twende haraka kwa ajili ya muda.
Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha ya kwamba
Yesu atasema sikuambia lolote isipokuwa yale ulioniamrisha. Safi?
mwabuduni Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao,
Ndiyo. Na Yesu atasema nilikuwa shahidi nilipokuwa pamoja nao. Safi?
na uliponifisha, wewe ukawa mchungaji juu yao.
Ndiyo. Na uliponifisha, yani wakati sasa atakuwa yeye amesha dead. Sisi tunaambia mpaka sasa hivi jamani, Yesu hajafa. Wewe unang'ang'ana hapo unamtumainia Yesu ni kama kuupaka upepo rangi. Yaani wewe ukimtumainia Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako, ni sawa sana ukutane na chizi fresh amechukua brush anapaka upepo.
Mchuzi wake inasema, wanasema aya hii walioifanya ya 118 wametafsiri makusudi kuonyesha kwamba Nabii Isa kafa, lakini ukweli ni kwamba hii kinyume chake, bali Mwenyezi Mungu alimuokoa akiwa hai.
Mchuzi unasemaje? Ndio. Ndio. Unaona sasa? Ukweli hii si mada imeisha. Zamani Mwenyezi Mungu alimuokoa Yesu akiwa yuko hai.
Na hii ndio aya alikuwa anategemea sana, maskini wa Mungu.
Hiyo ndio mtihani baba. Lakini kwa sababu wamekuja na wametualika, basi hatuna tatizo, tutawafundisha tu ili wapate kuelewa. Sasa ndugu yetu Bwana Dasha ametapatapa katika vipengele vingi vya Qur'ani, pia alipiga sura 4 aya ya 157. Hebu soma.
Sura ya 4, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Ndiyo. Na ni kiboko mpaka saizi kimekuwa ni kizungumkuti kwa Kristo.
na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, na kiboko kwa kafiri kama Dasha.
Safi. Mtihani.
Inasema 157, na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndiyo. Ndiyo. Na kwa ajili ya kusema kwao, naam.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Sikiza vizuri, walikuwa wanajigamba wamemuua Yesu mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu. Safi.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Qur'ani inaweka wazi hawakumuua wala hawakumsulubu. Jamani, hapa hapahitaji hata elimu ya chekechea. Hapa saa zingine panahitaji mizani ya ufahamu. Kivipi? Endapo hakuuawa, ina maana ni wazi kwa wazi hajafa. Sasa unapata mtu anakuja anakuambia nitolee andiko ndani ya Qur'ani Yesu hajafa, na hii inasema hajauawa. Sasa unataka utolewe lipi?
Nasema, unajua nimekuja makusudi kusoma hapa.
Inasemaje?
Inasema wamepindua maelezo yake, wamepindua muradi wa aya hii.
Ndio. Wao ndo wanapindua mradi wa hii aya.
Tumekwisha bainisha katika aya 57 ya Al-Imran.
Ndio.
Katika aya hii Wakristo walivyokuwa waongo na kubainisha na kubadilisha yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu anamwokoa mtume wake Isa.
Ndio. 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 Unasikia?
Wamefanya hivi kusudi kukimbia itikadi ya Nabii Isa ya kwamba hali alinyakuliwa na Mwenyezi Mungu, na ndivyo mtume anavyosema.
Andiko liko wazi kabisa. Yesu alinyakuliwa kabla hawajamuuawa. Hawa mabingwa walikuwa ni wazembe, walikuwa ni watu waoga wa kufanya ibada, wakaona hawawezi wakampwekesha Mwenyezi Mungu wala kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, wakatafuta shortcut ya kupata uzima wa milele. Katika kutafuta shortcut ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu, wakawa wanataka kumtoa Yesu kafara ili Yesu aweze kufidia dhambi zao. Yesu akasema haiwezekani. Haya maneno ni imani ya watu wazembe au ni utawala mbovu. Kivipi? Kuna mfalme mmoja katika karne ya 1785 alikuwa anaitwa Popat. Alikuwa anatawala katika India. Alikuwa kwa mfano, umetenda dhambi na hukumu yako inastahiki kufa. Ukienda pale wakati wanatengeneza ile fundo la kunyonga ikaonekana shingo lako halifai, wanatafuta jirani yako, baba yako au jamii yako, wanamua kwa niaba yako. Sasa hiyo ndio imani ambayo Wakristo nao waliweka kanisani. Wao watenda watakavyotenda, Yesu awachukulie dhambi. Yesu anasema haiwezekani. Wapi? 8:21 Yohana.
8:24 Yohana 8:21 kitabu ni cha Yohana.
8:21 baba. Ndio.
Inasema kitabu kisichokuwa na bismillahi wala audhu billahi, unasoma moja kwa moja kama gazeti.
Naam. Wala akihitaji udhu. Naam, inasemaje?
Inasema hivi 21, akawajibu akasema.
Ndio. Haya maneno alizungumza Bwana Yesu akasema, yanatoka katika kinywa tohara, kinywa cha Bwana Yesu. Yanasemaje?
8:21 akajibu akasema, samahani nilikuwa Luka,
Wewe baba una matatizo. Haya, soma andiko.
unajua muda mrefu sijasoma. Basi akamwambia tena, mimi naondoka.
Ndio. Yesu anasema, na kwa Kiswahili au kwa mantiki inapokuja akawaambia tena, ina maana ni jambo linalosisitiza au linalokokoteza kauli asilia. Ina maana tayari Bwana Yesu alikuwa ameshazungumza, sasa anatilia mkazo ili kama wewe akili zako zinafanya kazi unanyanyua aerial, kama akili zako zimedumaa basi wewe uzidi kuwa unategemea hivyo, na kumbe ni kinyume. Yesu akawaambia tena, akawaambia vipi?
Inasema, unajua anacheka kwa sababu mwalimu anayepanda anapewa coaching hapa kando.
Sasa hiyo ndo ajabu ya mgonjwa kumtibu daktari.
Inasema anaposoma hii, inasema
Inasemaje?
Yesu akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Ndio. Yesu anawaambia mimi naondoka, nanyi mtanitafuta. Safi.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anaposema mtakufa katika dhambi zenu, swali la mtu mwenye akili ni dhambi zipi ambazo Yesu alifia msalabani na ni zipi mnazokufa ndani? Hamuoni hapa mnachezea kekundu? Hapa mnachezea akili. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako, yeye anasema mtakufa katika dhambi zenu. Hivi hamuoni ya kwamba mnakuwa ni wenye kutapeliwa kifikra? Hamabingwa wanaowasisitizia au wanaowaelimisha au wanaowalazimishia imani hii ya kwamba Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zenu ni hao hao mabingwa ambao wanapingana na ukweli. Kivipi? Mwenyezi Mungu, hata Yesu mwenyewe akifundisha wanafunzi wake amewaambia mpaka namna ya kuomba waweze kusamehewa madhambi zao. Swali, ikiwa yeye anakufa kwa ajili ya dhambi za watu, ni zipi hizo ambazo anawaambia mtakuwa ni wenye kusamehewa na Mungu? Dakika 12 hizo basi zinatosha kabisa. Hebu msomaji nipigie 18:2 Ezekieli.
Ezekieli 18:2.
Naam.
Kitabu ni cha Ezekieli, naomba nifike Ezekieli. Ezekieli
Sura 18 aya yake ya pili.
nafikiri ni baada ya Yeremia, Isaya, Yeremia, Ezekieli.
Wako hapo hapo tu, ni majirani hao.
Maombolezo, Ezekieli kweli nimefika.
Ndio.
18:2 Inasema 18:2.
Inasemaje?
Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli,
Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Busia?
katika Busia, mkisema baba wamekula zabibu mbichi
Ndio. Mkisemaje? Ukaanza kusema baba amekula zabibu mbichi.
na watoto wakatiwa ganzi la meno.
Nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Maana yake
Ganzi ya meno hakunanga, inakwanga ya mguu. Inasema wakatiwa ganzi la meno.
mtihani wana mtihani. Maana imefanya mkatumia hii maneno. Kwa mfano ni hivi, inakuwaje mkasema ya kwamba au inatokezea baba mzazi ametoka akaenda shughuli zake akachukua handas, mzee akahandasika. Baada ya kuhandasika, mtoto nyumbani yeye anakuwa yeye ndio handas imemshika na hangover, mzee anakuwa ako fresh. Imekuwaje mkatumia maana hiyo? Na hivyo ndivyo Wakristo walivyo. Yaani wao wamezini, wameiba, wametapeli, wamelawiti, lakini Yesu amewabebea dhambi zao. Inakuwaje mnatumia maana hiyo? Ndio maana Biblia inasema, imekuwaje mkasema baba za watu wamekula zabibu mbichi, nalo watoto wakatiwa ganzi la meno? Ndio maana ukiangalia Kumbukumbu la Torati 24:16 inamalizaje msomaji?
Kumbuka kitabu cha Taurati inasema hivi.
Naam.
Kitabu cha Taurati 24 ngapi baba?
24:16
24:16 nimefika mkono wa paka, inasema hivi 16.
inasemaje?
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
Sikizeni vizuri nyie wenye mnang'ang'ania Yesu amewabebea dhambi. Kama hamtatubu mtakwenda jikoni. Nyinyi, walimu wenu, viongozi wenu, vitukuu vyenu na jamii yenu. Kama hamtatubu kwa Mwenyezi Mungu, mkaendelea kuitumia imani ya kitapeli ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zenu, mnakwenda motoni na sio kwenda kula chips.
Wala watoto wasiuawe kwa ajili ya dhambi za baba zao.
Soma andiko. Mababa kina Yusufu wasiuawe kwa ajili ya kina Yesu, na wala kina Yesu wasiuawe kwa ajili ya kina Yusufu. Maliza.
Kila mtu, kila mtu.
Kila mtu, yaani wewe Dasha, wewe Mureithi, na wewe mwenye jina lako silifahamu.
Paulo anaitwa Paulo.
Paulo si jina wewe. Soma tu.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi zake yeye mwenyewe. Iwe Yesu kweli kauawa, kafa kwa ajili ya dhambi zake, mje mtuambie dhambi zake zilikuwa ni zipi ambazo zilifanya aweze kuuawa. Kila mtu anakufa kwa ajili ya dhambi zake, na ndio maana Bwana Yesu alipojua kuna hizi ngojera za watu wanataka kumuua, akatuwekea mambo wazi. Wapi? 7:21 Yohana.
7:21 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
7:21 Yohana, nimefika, inasema hivi.
Yaani wewe kutegemea Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zako ni kama vile umeenda kungojea ndege katika stage ya mabasi.
Haifiki.
Haya, soma.
Yesu akajibu akamwambia, mimi nalitenda kazi moja na nyinyi nyote mnanistajabia.
Piga 25 kwa ajili ya muda.
Na 25 inasema, basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye tunayemtafuta ili tumuue?
Ndio. Wale baadhi ya watu pale Yerusalemu wakaanza kusema huyu bingwa sio yule tunayemtafuta ili tuweze kumuua. Safi.
Na kumbe ananena waziwazi,
Na kumbe Bwana Yesu alikuwa anazungumza maneno yake waziwazi, wala si kwa kujificha. Safi.
wala hamwambii neno.
Wala hawamwambii neno lolote. Enda 31.
Inasema 31, nimefika, inasema hivi na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kukuliko?
Ndio. Ndio. Endelea.
Mafarisayo wakastaajabu, wakasikia mkutano wakinungunika hivi juu, wakinungunika juu yake.
Ndio. Safi.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Wakatuma watumishi ili wamkamate Bwana Yesu. Ikawaje?
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Safi. Yesu anasema ni muda mchache niko hapa area, kisha naenda zangu. Sio nashurutishwa au napelekwa, naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Maliza.
Sio kwamba nitasulubiwa ndo niende.
Hamna. Yesu anasema naenda zangu tena kwa raha zangu kwake yeye aliyenipeleka. Maliza.
Mtanitafuta
Yesu anasema mtanitafuta.
wala hamtaniona, na
Tulia. Yesu anasema mtanitafuta na wala hamtaniona. Yaani watamtafuta, wanataka kumsulubisha, wanataka kumuua, lakini hawatamuona. Maliza.
wala niendako nyinyi hamwezi kufika.
Tulia. Wala niendako ninyi hamwezi kufika. Swali. Yesu anapozungumza haya maneno, kwani alikuwa mlevi? Anasema mtanitafuta hamtaniona. Nyie mnatuambia alipatikana akatundikwa msalabani. Yesu alikuwa na hangover akizungumza hayo maneno, au alikuwa amechanganyikiwa?
Pengine
Watatuelezea. Njooni mtuambie Yesu alikuwa muongo, na mkituambia ni muongo, sio wala hatuna ubavu, tutasema Yesu wenu kama kawadanganya, kawatapeli kifikra, shauri yenu. Lakini Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kufika. Yesu ina maana haya maneno anazungumza akiwa na akili zake timamu, anajua atakakoenda hawawezi wakamshika kabisa. Na kwa sababu unajua muda nao umeyoyoma kabisa, nipigie 12:38 Mathayo tumalizie.
Mathayo, Injili kwa mujibu wa Mathayo 12:38 inasema hivi.
Naam. Ndio. Safi. Inasemaje?
38 nimefika baba samani.
Aha.
Inasema, hapo baadhi ya waandishi wa Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndio. Ndio. Naam. Baadhi ya waandishi wa Mafarisayo wamefika kwa Bwana Yesu, wakamwambia tunataka kuona ishara kwako. Maliza.
Akawajibu akawaambia kina Dasha,
Yesu anawaambia sasa wale wanaotegemea miujiza, maana wengine walikuwa wanasema hapa Yesu alifanya miujiza, sisi tunapenda miujiza, viwete wanacheza mpira, vipofu wanaona video, viziwi wanasikiza reggae. Sikizeni maneno. Yesu anasemaje?
kizazi kibaya na cha zinaa
Yesu anasema kizazi kibaya na cha zinaa, hicho ndio kinategemea ishara.
chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Yesu anasema kizazi kibaya cha zinaa hakipewi ishara ila ishara ya nabii Yona. Maliza.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Swali, Yona alivyokuwa katika tundu la samaki, katika tumbo la samaki alikuwa hai au mfu?
Alikuwa hai,
Kama alikuwa hai, na mwana wa Adamu naye atafanya nini?
atakuwa hai
Tena anasema atakuwa katika tumbo la katika moyo wa nchi, katika moyo wa nchi, sio tumbo la nchi.
moyo.
Eleweni, moyo wa nchi. Kile mlichopeleka kaburini ni nyinyi wenyewe na viongozi wenu na fikra zenu. Yesu msalaba hakuukaribia, hajui msalaba na wala hawezi akafa kifo cha laana kama hicho.
Na anayesema alikufa kafiri kama Dasha.
Anasema Yesu kafa kafiri mkubwa, wanaomwamini makafiri. 15:15 wa Korintho wa kwanza.
Inasema naam, na hapo waonao waliolala katika Kristo.
Piga kichwani, najua ipo. 15:15.
Wakorintho wa kwanza. Basi
Naam, na sisi tumeonekana.
naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Kuna watu wameonekana ni mashahidi wa uongo wa Mungu katika hivi viwanja, na tutawajua na tutazidi kuthibitisha. Maliza.
kwa sababu tulimshuhudia Mungu ya kwamba
Kwa sababu wanamshuhudia Mungu ya kwamba
alimfufua Kristo Yesu.
ambaye andiko liko wazi.
Hakumfufua.
Asante.
Salamu alaykum.
Umebakisha sekunde 7. Anyway, sawa sawa. Tunashukuru ndugu yetu Mawembe, umepeleka kiprofessional polepole, ijapokuwa dozi imeingia watu wengine hapa. Unajua Yesu anasema kama ulivyotufundisha, andiko liko wazi, mtanitafuta wala hamtanipata, na kule niendapo nyinyi hamwezi kuja. Alizungumza ako hai, bado hata hajakamatwa. Kwa hivyo tunashukuru, nafikiri tunarudisha kwa mwenyekiti hapa.
Asante sana. Tumewasikiliza Waislamu, hoja zao hizo zimeungahunga hapa na pale kusema Yesu hajakufa, lakini mwalimu atabainisha. Na leo nitegemea Ibrahimu atapanda, maana jana ilikuwa ni Ibrahimu na Ndasha. Mzee naona ametoroka, lakini basi si mbaya, ngoja mzee atimize wajibu wake, maana yeye anatimiza ahadi. Wakristo ni watu wa ahadi, wakisema A inakuwa nini? A. Mwalimu, maiki kwako, karibu dakika 10, safisha mazingira hayo.
Haya. Nimesikia kijana. Kijana Mawembe. Mawembe, siku hizi umeoa? Mawembe mara ya kwanza alinipata mahali kunaitwa Moi University hapo, hiyo junction hiyo ipo inaitwa hapo. Alikuwa ajui hata kupangusa ugali kwa mdomo. Kwanza nikamfundisha kupangusa tuko microphone hapa. Sasa naona amekuwa kijana, hajaniambia kama ameleta mrembo, kama hauna pia nikutafutie. Unajua mimi nasaidia vijana. Iko tatu. Imebaki mbili. Si nikupatia Wangeshi. Kananu utapata tu. Haya, umefinya. Haya. Kijana huyu huyu amekuja na huwa ako na maneno mengi, maneno mengi kuliko maandiko. Na kijana kabla hajakaa akasoma Wakorintho hapo 15 na akasoma nusu nusu, yani kuota kuota. Akasoma andiko kuota kuota. Msomaji twende.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa kuwa tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo.
Kwa kuwa ni
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafanyi nini?
hawafufuliwi.
Kama Kristo alifufuka, kama wafu hawafufuliwi, endelea kusoma.
Inasema ikiwa Kristo hakufufuka, inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ambaye hakufanya nini? Hakumfufua.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafanyi nini?
hawafufuliwi.
Hawafufuliwi. Lakini tulia msomaji, lakini ikiwa wafu wanafufuliwa, ikiwa wafu wanafufuliwa, hatukushuhudia uongo.
Maana
Na msomee 20 inasema nini?
20 inasema, lakini sasa
Lakini sasa
Kristo amefufuka.
Bwana asifiwe. Wewe kijana unakujaje kwa wazee na unatoa maandiko kama haya? Kristo amefanya nini? Amefufuka.
Amefufuka.
Fikanga 20. Haya, kijana yetu pale akafika pale akasema ya kwamba ipatikane, imepatikana ya kwamba sisi Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi za watu, ati Yesu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi zenu. Ona huyu, unasomaje Biblia na kanzu? Twende aya msomaji 3:16 Yohana, na mkupe ile umezoea.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasema nini? Hata akamtoa nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Endelea msomaji, usipomwamini.
17 inasema hivi, bali awe na uzima wa milele, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Hakumtuma mwana ulimwenguni,
ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe usipotaka ni ya kwamba Yesu alimtuma mwana ulimwenguni ufanye nini? Uokolewe. Hata usipotaka ni sawa. Ndugu yetu akasema pale ya kwamba akatoa vitabu ya karanga na andasi, unajua wanakulanga mira. Sasa hiyo ndio vitu nimenukua hapa. Andasi miraa iko hapa mingi, tena inatoka kwa shamba yangu. Sawa sawa. Mkule tu kwa wingi na mrudishe pesa, economy ya Meru iendelee. Na ndugu yetu akasema ya kwamba Yesu hawezi kukuchukulia dhambi zako, ya kwamba utabeba dhambi zako nini wewe mwenyewe. Msomaji 11:50 Yohana.
Niko
Navunja hiyo ya karibu simeisha, hakuna kitu alisema.
11:50. Biblia inasema hivi katika 11:50 kitabu ni cha Yohana. Inasema,
11:50 Yohana.
wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Endelea.
wala isiangamie taifa nzima,
Ili lisiangamie nini?
Taifa nzima
Taifa nzima. Kwa hivyo mtu mmoja alipokufa, taifa alikufanya nini?
likaokolewa.
Likaokolewa. Hiyo hamujaona hiyo. Ndugu yetu akafika pale na akataja Korani 3, Korani 5:117.
5:117. Maskini wa Mungu hakuelewa.
Sasa hiyo ndio maneno nimemnukuu. Hayo mengine hakuna maneno, alafu ni mkanyange. Haya, twende.
Inasema 5:117, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasema nini? Inasemaje?
Kitabu inayotakaswa na midomo ya mwanadamu. Inasema hivi, sikuwaambia lolote
Sikuwaambia lolote
ila ulioniamrisha,
ila uliyoniamrisha.
nayo ni muabudu Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao
Mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao.
nilipokuwa nao na uliponifisha,
Ulipofanya nini?
na uliponifisha.
Mawembe, ulipofanya nini?
Na alipofanywa nini?
Usimpe hiyo, hiyo ni ya zamani, hata wesana na hiyo, hiyo atafurisha. Ni ya kwamba uliponifisha, lakini kwa sababu ya Farisi kutaka kuficha kifo cha Yesu ndiye akaweka uliponitimilishia muda wangu wa kuishi. Unajua Farisi ni mkorofi na anachanga changa maneno ili kupoteza nuru. Aliponitimilia muda wangu wa kuishi ulinifisha. Kwa hivyo Yesu alifanya nini? Alikufa pale. Msemaji, twende kwa vitabu vingine, Farisi zingine, twende hapo Mwito, ukurasa wake dakika 3 au 4.
Naam.
Aya, twende huo Mwito, msemaji, twende pale kurasa wa 19.
Inasema ukurasa wa 19 inasema mwito kwa mfalme Muislamu. Inasema Nabii Isa kafa.
Nabii Isa Ona nyinyi Waislamu bila mnachanganyana, Uislamu ueleweki. Hao ni Waislamu ya kwamba Isa akafanya nini?
Kafa.
Twende 23. Inasema nini hapo?
Inasema jamaa ya mtume, watu wa Ahlul Bait
Watu wa Ahlul Bait, jamii ya mtume
wanakubali kuwa Yesu kafa.
Kuwa Yesu kafanya nini?
Kafa.
Kafa ndani ya Korani, hivi vitabu vyao hivyo.
Na ndio wanasema wanaitalifiana, kumbe ni wao wanaitalifiana. Sasa msomaji, twende Korani hiyo ingine ukurasa wa 109 pale.
Mwalimu wangu, maswahaba pia wanakubali Yesu kafa.
Twende. Wanakubali nini? Yesu kafa. Bwana asifiwe wa Kristo.
Amen.
Hata unakuja kusema hawakumuua. Hawakumuua nani hawa hawakumuua? Sasa msomaji, vile maswahaba wamekubali kukufa.
Niko
Je, Yesu amekufa? Tuingie tu sasa pale katika hiyo Korani yetu hiyo umesoma hapo
ya Ibn Kathir.
Siko Korani mingi, sio mbili peke yake msomaji. 10, 10, 15, siko mingi.
Naam. 10:15.
Hawajui Korani siko mingi.
Qurani ni mingi.
Msomee. Siko mingi.
Inasema hivi katika 10:15 kitabu ni cha Qurani, na wanaposomewa aya zetu
Hiyo ni andiko. Wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
zilizo wazi, wale wasioogopa kukutana nasi husema, leteni Qurani isiyokuwa hii.
kama kina hawa Ibrahimu usema leteni Korani ingine isipokuwa ikumaanisha munaso mingi.
Wakisomea Ibn Kathir leta Farsi.
Ukisomewa Ibn Kathir leta siko mingi ndio zimejaa pale.
Inasema shekhe mkubwa wa Kiislamu anasema Ibn Kathir, wakala Ishaka Ibn Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, an Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu, thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha Allah akamunyanyua kwake.
Soma ndio ukurasa wa 109. Aya twende. Amesema nini? Kisha hala akamfufua Ibrahimu kufa, akamunyanyua kwake. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyokufa msomaji. Haya, twende haya ya mwisho. Twende haya ya mwisho.
Aya ya mwisho
Luka 24:1-6, twende pale.
24.
1-6. Alimuua siku ngapi? Siku tatu.
Siku tatu.
Sikiza hiyo vitabu.
Luka 24:1-6. Biblia inasema hivi.
Inasema nini?
Inasema hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma
ilipoanza kupambazuka,
alipoanza kusambasuka, walikwenda kaburini,
walikwenda kaburini, wakayaleta yale manukato yaliyowekwa tayari,
wakaweka manukato yaliyowekwa tayari,
wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Msomaji twende.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo,
Walipokuwa wakifadhaika kwa neno hilo,
tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta.
Kumetameta.
Nao walipoingiwa na hofu na kusimama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Hata nchi, aliwaambia nini?
Hayupo hapa, amefufuka.
Hayupo hapa, Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea, malizia. Imeisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu, Yesu alikufa.
Amen.
Haya mwalimu, weka maiki chini. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, punga mkono kama unabarikiwa. Haleluya. Tikisa mkono kwa nguvu. Haleluya. Basi Wakristo, tumemaliza dakika 10. Nitawakaribisha pia Waislamu, lakini katika kuchokoza chokoza hapa nimepata fununu kwamba mzee Ibrahimu atapanda. Kama hatapanda basi atakuwa amemwogopa mzee wetu, mzee Mrisi, maana akapiga vitu. Ibrahimu, kama utaogopa, maana jana tuliahidiana hapa panda, lakini usipopanda basi we ni muoga. Maana mzee wetu ametimiza wajibu wake, au sio Wakristo? Wazee kwa wazee. Basi tu ngoja niwape maiki, kama asipopanda ni muoga, kama akipanda basi tutampigia ehe ehe.
Wewe tulia, mimi ndo mwenyekiti leo. Waislamu takbir. Unajua anasema mzee Ibrahim apande. Mzee Ibrahim sio mkulima. Akipanda ni shambani. Hapa anaenda kunyanyuka kuongea. Anapanda nini hapa? Kwani anapanda mbegu kanisani? Acha mambo yako wewe. Oh, kama hajapanda muoga. Ibrahim usipande, wewe kazi yako ya kulima sio yako. Wewe utanyanyuka kuongea. Mambo ya kupanda achana nayo. Kwa hivyo mzee Ibrahim alikataa kupanda mwanzo kwa sababu mzee mwenzake aliogopa Dasha akapanda 20. Na jana tuliahidiana mimi na Dasha tupumzike. Mimi leo sijaongea, nimekaa tu. Lakini kwa sababu hawamwamini mzee wao maskini, anasema ako na shamba ya miraa huko. Kumbe unakula sana. Mzee uko na shida. Hatari kweli.
Miraa achana nayo, ni mbaya bwana.
Si ajabu.
Unakuja unaharibu Waislamu, unawauzia miraa. Kama sio nyinyi tungekuwa tunakula kanasi nyinyi.
Si ajabu hata ako na hangover.
Mnatuuzia, mnatuharibu. Ah, acheni hiyo Wakristo tena tena wa Sabato. Mnakuja kutudanganya. Miraa kisha mnapanda na bangi mnatuuzia, mnaharibu wa Kenya. Nyinyi mnatakiwa mwache hiyo tabia, tufundishane kwenye maneno. Sheikh Ibrahim, fanya hivi, mpake pake mafuta. Akirudi tena sasa ndo unamkatakata kidogo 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 kidogo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bora hivi unatema mate kweli kweli kweli, umechapa tayari.
Haya, anza. Haya kidogo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zangu ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Mi sina tabu, wao ndio wamevunja mkataba. Kwa maana tulipokuwa hapa ilikuwa ni Muriithi apande alafu mimi niendelee. Basi wakaona huyu mzee amebit, amechapa, wacha kwanza akae bench kidogo. Na mimi nikaona sasa, kwa sababu Ndacha amepanda, unajua huyu soko yake anatafuta kwangu. Hata jana aliweka kwenye YouTube, akaweka sura yangu sawa sawa na yeye, hakuna share wala nini utapata. Yangu inafika 1.3 million. Check, andika Sheikh Ibrahim Kenya. Jambo la wacha nisiingie huko, niende kwa Muriithi. Muriithi, mimi nakushangaa. Nilikuwa nafikiria wewe ni mzee uko digital, lakini bado uko analog. Kwa sababu maneno yote mliotoa pale, hata ile maandiko ule alisoma katika ile hiyo kitabu ya Kiislamu hakuna. Hii ni maneno ule anakusomea tu, lakini mimi nitakufundisha kistaarabu. Oh, unajua, angalia hiyo andiko, Yesu alikufa. Mfungulie hiyo nini, Wakorintho wa kwanza 15:15. Nimfundishe taratibu, sitaenda mbio.
Haina haja ya mbio. Tunapiga mosmos.
Ndio nataka nikufundishe. When you want to speak, you have to know the past tense, the present tense, the future tense. You want to go to Kisumu and then you say, I was in Kisumu, and you're boarding a car going to Kisumu. You're a madman. You don't know what you're saying.
Oh yes.
Unataka kwenda Kisumu, unaambia watu nilienda Kisumu, na ndio unapanda gari kupanda. Lugha hiyo utakuelewaje? Soma andiko vizuri.
Naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Naam.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
Tuli ya kuwa alimfufua Kristo
ambaye hakumfufua,
ambaye hakumfufua.
ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, walifufuliwa wakati uliopita, watafufuliwa wakati ujao, wanafufuliwa saa hizi. Andiko linasema ikiwa wafu hawafufuliwi saa hii. Soma haya.
Maamir. Allahu Akbar.
Maana
Maana kama wafu hawafufuliwi, hakufufuka.
Kristo naye, kama wafu hawafufuliwi, sio watafufuliwa, sio walifufuliwa. Ikiwa wafu hawafufuliwi, present continuous tense. Kama babu yako Muriithi alifufuka, basi Kristo naye alifufuka. Kama ye babu yako bado yuko kaburini, Kristo hakufufuka. Endelea maandiko.
Kristo naye hakufufuka.
Asante sana.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu bure, mungalimo katika dhambi zenu.
Imani yako ni maliza hiyo, mungalimo katika dhambi yenu. Kwa sababu gani? Kristo hajafufuka, kwa sababu wafu hawafufuliwi sahihi. Andiko liko wazi hapa, sio ile kina Ndacha. Unajua kina Ndacha wanataka wao ushabiki. Mimi siko kwa ushabiki. I am here to let the people know what is right and what is wrong. Muriithi akakuja akasema, soma Yohana 11:50, msome. Unaona Yesu alikufa, anataka huyo mtu aliuliwa kwa ajili ya dhambi. Wewe, there is no shortcut to heaven. Hakuna shortcut mbinguni. 11:50 hapo Yohana.
Yohana inasema, Wala hamfikirii ya kwamba
Ndio. Wala hamfikirii ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Nani anasema? Who is speaking? Is it God? No. Anza 48. Wewe danganya danganya watu huko.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Mtu mmoja miongoni mwa hao Mafarisayo, jina lake Kayafa,
jina lake Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno, aha, wala hamfikirii ya kwamba
hamjui neno lolote, wala hamfikirii ya kwamba yafaa mtu mmoja afe
yafaa mtu mmoja huyu Yesu akufe kwa ajili ya watu.
kwa ajili ya watu.
Huyo ni Kayafa anasema Yesu akufe, alafu wewe unakuja kusema hapa Mungu alisema Kimeru. Hiyo ni huko Mtongoria. Tunarudi tena, mimi sitaenda hata kwa Quran. Quran iko wazi na sitaigusa. One of the greatest scholars of Islam said, if you just follow what is rubbish, you will never teach the people. This is me. I have been in a theological college. I have been in a theological school. I have gone 26 countries for this da'wah. Nataka nimfundishe Muraidhi. Huyu Yesu alikufa kwa ajili ya watu ama hakufa kwa ajili ya watu? Yesu alikuwa msalabani ama hakuwa msalabani? Wakorintho wa kwanza 15:30.
Wakorintho wa kwanza 15:30 inasema,
Fanya haraka. Ukurasa 1153.
naam, 30 inasema, na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa?
Ndiyo baba. Na sisi 30, 15:30.
Naam, 15:30,
Wapenzi, tumieni akili kama ipasavyo. Kwa hivyo nyinyi 14:30.
14:30.
Wapenzi, tumieni akili kama ipasavyo. Kwa hivyo mimi na wewe lazima tutumie akili. Vipi Mungu amlete Yesu kufa? Kama kweli Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi yako. Swali langu ni moja. Kitabu cha Marko 15:21. Awe pastor, awe papa, awe right reverend. Sitaki mimi nikikuuliza nyanya, we jibu nyanya, usilete kitunguu. Nauliza swali 15 anza 16. Njoo kijana.
15:16.
Njoo hapa kijana.
Nao
Endelea, endelea.
askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yani nyumba ya uliwali.
Ndio. Ndio. Sikia lugha,
Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau,
Ndio. Huyu ni Yesu akapelekwa Britario, akavikwa rangi ya zambarau.
wakasokota taji ya miiba,
Wakasokota taji ya miba,
wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, salam mfalme wa Wayahudi. Twende.
Wakampiga mwanzo wa kichwa, wakamtemea mate,
Wakampiga kichwa, wakamtemea mate Bwana Yesu.
wakapiga magoti, wakamsujudia.
Wakasema nini? Aha.
Hata akiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje
Aha. Wakafanyaje? Ndio. Ili
wamsulubishe.
wakamchukua Yesu nje na msalaba wake ili wamsulubishe. Endelea.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa anapita, njoo.
akitoka mashamba, jina lake Mkirene.
Jina lake Simeon. Wakakuja wakamshurutisha huyu Simeon Mikeren. Nani anabeba msalaba? Yesu. Wakamshurutisha Simeon Mikeren abebe msalaba wa Yesu. Elewa lugha. Maliza.
Baba Rufo ili auchukue msalaba wake Bwana Yesu.
Akachukua huyu Simeon Mikeren akachukua msalaba wa Yesu.
Wakamleta mpaka mahala paitwapo Golgotha,
Wakamleta, elewa lugha, wakawaleta wawili. Lugha pale, and they brought him, not they brought them. English. Wakamleta mmoja peke yake. Nani mwenye msalaba? Huyu Yesu, huyu Simeon Mikeren. Yesu akamwacha huko. Wakamleta mwenye msalaba. Wakafanyaje?
mpaka mahala paitwapo Golgotha,
Nani alienda Golgotha? Huyu.
Simeoni Mkirene, yaani fuvu la kichwa.
Endelea. Ndio.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane. Nani mwenye msalaba? Simeon.
Simeoni anapewa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee.
Aha. Twende. Endelea.
Wakamsulubisha
Wakamsulubisha huko. Nani huyo?
Simeoni Mkirene.
Nataka andiko moja katika Biblia. Inaanza Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati mpaka kitabu cha Malaki 4 mstari wa 6, andiko 23,149. Nataka andiko moja, Mathayo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana. Nataka andiko Simeon Mikeren alimrudishia Yesu msalaba.
Allahu Akbar,
Dakika ngapi? Sekunde imebaki. Namwachia hiyo Bwana Mureithi. Yesu hakusulubiwa. Knock out.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Huyo profesa sio profesa, mzee wao maskini sio maskini, Dasha kafiri si kafiri.
Profesa maskini kafiri.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hiyo ndio inaitwa mafundisho bora, sio bora mafundisho. Umeona eh? Sio bora yani mzee wetu mtamweza. Yaani mlikuwa mnabipu tu, sasa kawapigia simu, mtaki kushika simu. Sasa mtaongeaje? Nyinyi mna flash, sasa ameamua kuwapigia simu, hamtaki kushika simu. Na mkishika mnaogopa, hamuongei. Unaona Dasha, simu ameweka kwa mkono ashiki. Wewe unapigiwa shika.
Msiba.
Oh, asimame mzee. Sasa alikuwa anafanya nini hapo? Si amesimama. Kwa hivyo nafikiri muda wa dakika 10 10 pia imeisha. Tunaingia katika muda wa maswali. Na kawaida ya muda wa maswali wanaanza walioanza mada ndio wanaanza kuuliza, au sio? Kwa hivyo nitampatia mwenyekiti mwenza asimamishe mwalimu atakayeuliza swali. Wakati huo huo na mimi nampisha mwenyekiti wangu aingie sehemu yake, utawaumiza, hawatarudi tena hapa. Wewe njoo tu kae hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, swali litaulizwa kwa dakika 3 na majibu yatafanyika kwa dakika 5 kama tulivyokubaliana. Msomaji, hebu nisomee Wafalme wa Pili 15:14.
15:14 inasema hivi, katika 15:14 kuna watu hapa hawana kwao mfalme, lazima wapige kelele.
Ndio. Karibu. Ndio. Nataka nimfundishe hapa Yariti Kiswahili.
Inasema hivi, Wafalme wa Pili
Inasemaje? 15:14.
inasema hivi katika 15:14, nimefika mahali hapo.
Karibu. Kimbia haraka haraka kwa kuwa muda.
15:14 inasema
Ndio.
Menahemu mwana wa Gadi akapanda kutoka Tirza
Karibu. Akapanda kutoka Tirza.
akajaa Samaria akampiga Shalumu.
Ndio. Yatosha. Akampiga nani? Kwa hiyo Yariti, sikia Kiswahili, kupanda ni kusongea. Kama hujui Kiswahili, tunakufundisha Kiswahili wa Kristo. Kwa hiyo mwalimu wangu Ndacha, panda umpige Ibrahimu. Karibu, swali hilo, dakika 3.
Haya, naomba msikilize hapa eh. Naomba mliowekwa hapa mrudi hapa. Wale mliowekwa hapa na Ibrahim, rudini hapa. Hapo ndio swali inatoka hapo hapo. Hapo hapo ndio swali. Dakika ngapi? Si unaona eh? Hakuna swali, hajauliza swali, mimi ndio nauliza swali. Ibrahimu hajauliza swali bado. Hebu sikia, Waislamu sikilizeni eh. Naomba muongee. Hakuna swali imeulizwa na Ibrahimu. Ibrahimu amepewa dakika 10. Akiuliza swali nitajibu. Hakuna swali siwezi jibu. Mimi ndio nauliza swali saa hii.
Ngoja kidogo Ndacha. Waislamu, hakuna shida. Wacha tu. Ndio amekuja, yeye ndio anauliza. Wacha yeye aulize. Kwa hivyo tulieni inshallah.
Mimi ndio nauliza swali.
Hakuna matatizo. Mlete Wakristo wake watatu, wawili.
Haya, naomba watu wawili wakuje hapa eh.
Na Bwana Ndacha, nilikuwa naomba huyo msomaji wako asome kilichoandikwa eh?
Hakuna mahali anasoma akijaandikwa.
Mwalimu wako na msomaji wake na kitabu iko hapa, anaweza soma.
Hapa alikuja akafanya namna hii.
Atoke mle,
Angalieni ujanja wa Ibrahimu eh. Yesu ndiye huyu.
Wakamleta Yesu amebeba msalaba. Mwenye alibeba msalaba na alikuwa anabeba msalaba akasulubiwe, msalaba ni wa Yesu. Huyu naye akaletwa. Kwa hivyo hapa kuna Yesu yuko mbele na kuna mwenye anabeba msalaba nyuma. Andiko limesomwa, kwani lilisomwa kusikia? Likasomwa, wakamleta. Huyu ndiye mwenye msalaba, huyu ndiye anamsaidia huyu msalaba. Kwa mujibu wake yeye amepitisha huyu, huyu akamwacha nyuma. Alipomwacha huyu nyuma, huyu akasema ndiye amesulubiwa. Sikia swali sasa, 19:19 Yohana.
19:19
Sikia sasa swali, naomba msaidiane nyote mjibu hii swali. Soma.
inasema hivi katika 19:19 kitabu ni cha Yohana.
Ehe. Maliza.
Nimefika mahali hapo. Inasema hivi, naye Pilato akaandika anwani
Naye Pilato akaandika anwani
akaiweka juu ya msalaba,
akaiweka juu ya msalaba.
imeandikwa Yesu, Yesu, Yesu.
Imeandikwaje? Ate nani? Kumbe nani alikuwa msalabani? Yeye amesema nani?
Anasema kwamba ni Simoni, Simoni.
Amesema ni nani? Swali yangu sasa. Swali yangu sasa, sikia swali. Swali sasa inakuja.
Mwenyekiti, simamisha time.
Na Waislamu muwe na adabu bana. Sikilizeni hoja, wacheni ushabiki.
Subiri kidogo.
Hey, sikilizeni hoja.
Mwenyekiti. Naomba tutulize muda. Tu waungwana, au sio jamani? Haya, haya.
Na muangalie saa.
Waislamu we, tulieni. Unajua wazungu wanasema, the Englishmen say if you cannot overcome an obstacle, avoid it. Sisi hatukuwa kwa Yohana, tulikuwa kwa Marko na tutarudi hapo hapo. Nyundo iko pale pale. Nyi tulieni, uliza swali.
Aya, twende. Aya, wamesema wanaenda kwa Marko, si ndio?
Ndiyo
Marko 15:31. Na kufuata huko kwa Marko sasa.
15:31 inasema hivi katika 15:31 kitabu ni cha Marko.
Twende huko. Hey. Ehe.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamudhihaki wao kwa wao
Kadhalika wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa hao pamoja na waandishi wakisemaje?
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ehe. Maliza.
Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani.
Hey. Hey. Mwenye alikuwa msalabani kwa mujibu wa andiko hiyo anaitwaje?
Kristo mfalme wa Israeli msalabani.
Nani? Ndiye alikuwa wapi? Naomba andiko kwa Qur'ani, kwa Biblia, msalabani Mkirene yako. Sinyi mwe Mkirene. Mimi nimetoa andiko, mwenye ako msalabani ni Yesu. Naomba andiko kwenye msalaba mwenye amesulubiwa. Hakuna kusema ati alibeba alifikisha. Mwenye amesulubiwa ni Mkirene. Ndio asikuwe ni Yesu, awe ni Mkirene. Pale juu mwenye alikuwa msalabani kwa andiko hiyo ni nani?
Yesu Kristo msalabani.
Alikuwa wapi? Naomba andiko, msalabani kuna Mkirene.
Haya. Haleluya. Wakristo, punga mkono. Sema Bwana Yesu asifiwe. Haya, upande wetu tumemaliza, swali tumeweka. Huo ni mtego. Haya, namkabidhi mwenyekiti mwenza aje adumkie katika mtego. Karibu.
Ajabu sana, ajabu sana kutotumia akili ni, yani ukiulizwa kitu unatakana ujibu, lakini yeye ameuliza anajitetea ati oh, unajua anaenda Yohana, Marko, Yesu iko pale. Nafikiri al-Akhi Sheikh Muhammad inshallah.
Wakristo, Wakristo, msiwe na wasiwasi. Mwalimu ameshaweka mtego, au sio? Ngoja ategue, walimu watapanda, msiwe na wasiwasi, silaha zipo. Haleluya. Haya, karibu. Au okay, unayo.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameuliza swali baada, ilikuwa ni muda wake wa kuuliza swali. Kwa hivyo Waislamu, swali ya Ibrahimu itarudi kuulizwa. Kwa hivyo wala msikiwe na wasiwasi. Ilikuwa ni muda wake wa kuuliza swali na ameuliza swali ya kwamba pale imeandikwa ya kwamba imeandikwa Yesu mfalme wa Israeli amesulubiwa. Wapi andiko linalosema aliyesulubiwa ni Simioni?
Kirene.
Si ndo anataka hivyo hivyo tu, hakuna kitu kingine.
Naam.
Piga vitu Pastor mkorofi baba. Wewe si unataka Simioni? Takbir!
Allahu Akbar.
Twende soma.
Hey.
Soma hiyo.
Pas Mkorofi ukurasa wa 47.
Ndio. Ndio.
Baadhi ya wasomi.
Alafu siongei wakiongea. Mimi siongei wakiongea.
Naomba Waislamu, naomba ndugu zetu, hakuna shida, hamumuamini mwalimu wenu, mambo imeharibika. Waislamu, weka mkono juu, takbir! Ile swali niliuliza bado litaulizwa na halitajibika. Wakati yeye anaulizwa, wakati walikuwa na kina Moreithi hapa wakisoma vitabu za Kikomba, sisi tulikuwa tumetulia. Sisi tukisoma zingine zile zao za Wakristo ni makosa. Kwa hivyo hizi vitabu unaziona hapa ni zao na si za Kiislamu, na wanasoma. Mwambie Ndacha, muelezeni Ndacha. Naomba mwenyekiti tusonge pande ile, sisi ndio tunapeleka nini. Bwana, ngoja kidogo. Muhammad,
Naam.
hebu ongea dakika moja.
Aya, hebu Waislamu tutulie. Wakristo hebu tutulie. Naomba tutulie kwanza. Alafu Dasha na mwenyekiti, naomba kitu moja. Kuna mwalimu Fondo hapa apewe kiti akae. Akae tu, sio lazima usimame. Huu ni msabato wa zamani, akae tu kwa heshima tu ya walimu. Atafutiwe kiti. Mkristo mmoja ampatie Fondo kiti. Hao wamekuwa wakifanya muadhara miaka nyingi, sio kama huyu alianza 2016. Wasomi mpaka Fondo anashangaa, anasema Wakristo leo wanakataa vitabu.
Hawa kina Fondo na hawa kina Mureithi ni watu wako na akili kabisa, sio kama ya digital.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Dasha aliposimama hapa dakika 20 alisoma vitabu hizi, akasema kwamba Waislamu ni hakika Yesu alikufa siku ngapi? Akasema ni vitabu za nani?
Waislamu hata
Sisi tulipiga kelele. Hii kitabu sio Qur'ani, inaitwa Mwito kwa Mfalme. Mwito kwa Mfalme kitabu ya nani? Hii nyingine inaitwa Wakeze Mtume, ni ya nani? Hii nyingine inaitwa Silaha ya Majini, ni Qur'ani. Hii nyingine inaitwa Halali Haramu, ni ya Waislamu. Hii nyingine inaitwa Raha za Peponi. Sasa vitabu mtakataa, mpende msipende, mtakwenda nyumbani. Soma hiyo kitabu.
inasema
Wewe unafikiri unaleta mchezo hapa? Ehe.
baadhi ya wasomi
Baadhi ya wasomi wa Kikristo ambao wamesoma Biblia vizuri
wanadhubutu kusema ya kwamba
wanasema ya kwamba, wanasema aliyesulubiwa ni Yuda,
aliyesulubiwa ni Yuda, na wengine wanasema ni Simioni.
na wengine wanasema takbir. Na yeye alisema anataka andiko liseme nani?
Simioni
Na inasema pale aliyesulubiwa nani?
Kirene.
Hanasi. We njoo hapa na vitabu zako za siri za wafalme utoe andiko yetu. Soma hata karatasi ukitaka, sisi hatuna shida. Wewe si umeleta vitabu na gunia. Umeona eh? Anasema nisome Qur'ani. Chukua Qur'ani hiyo ya green, ukurasa 108. Si unataka nisome Qur'ani? Wewe si unataka nisome? Chukua Qur'ani ukurasa 108.
Ipi baba? Samani, hii hapa.
Hebu inua juu niangalie. Ehe, soma 108.
Ukurasa wa 108.
Ndio.
Haya, page 108.
Fanya haraka baba, si wanataka Qur'ani? Sikiliza sasa.
Tuwatengeneze.
Haya, tuanzia 56.
Ehe, subiri nikuonyeshe tu kwa sababu haina alama yoyote.
Nionyeshe maanake kuna
Ehe, anzia hapa. Anzia hapa kwa Ibn Abbas. Soma tu vile walivyokuwa wanasoma. Ehe.
Ibn Abbas, Ibn Malik, Imam Bukhari.
Ndio. Safi. Anza juu kidogo tu, juu kidogo kama laini tatu nne.
Tamko la mtawafi maana yake nitakulinda usiuawe na watu
Ehe. Ndio. Tamko la mtawafika maana yake nitakulinda usiuawe na mtu yoyote. Mungu anamwambia Yesu, ufi wewe, endelea.
na nitakupa muda kamili wa uhai
Na nitakupa muda wako kamili wa uhai, endelea.
uliowekwa kwa ajili yako,
Uliowekwa kwa ajili ya Yesu, endelea.
na nitakufisha kifo cha ajali,
Na nitakufisha kifo cha ajali, sio ya msalaba, endelea.
sio cha kuuawa.
Sio kifo cha kuuawa. Takbir! Kumbe Qur'ani inasema Yesu afanywi nini?
Hauawi
Na wao wanasema kina Pilato aliamrisha Yesu apelekwe auawe msalaba.
msalabani.
Sasa mlikuwa mnataka Qur'ani gani nyingine? Takbir! Hapa mtaelewa tu, mpende msipende, hamuondoki. Qur'an, msomaji 1:17 wa Korinto wa kwanza.
Labek 1:17.
Sikiliza kibao kinachobadilishwa, Dasha ananiangalia. 1:17.
1:17 wa Korintho wa kwanza.
Ndio. Wa kwanza.
Korintho jificha 1 nimepata. Wanasema
Mtapiga kelele sana nikisimama, eh?
maana Kristo
Maana Kristo
hakunituma ili nibatize.
1:17
1:17 Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho 1:17. Niko hapo.
kwa Korinto wa pili.
Wa pili. Haya. Wa pili 1:17.
Ndio.
Nimeona hapo mtoto wa Dasha analalamika.
Ndio.
Inasema basi nilipokusudia hayo,
Basi ndio. Unasoma vitu vyako baba.
Wakorintho
Anza 1:18 wa Korinto wa kwanza inasema maana neno msalaba kwa wanaopotea.
1:18 wa kwanza,
Moja kwa Korinto wa kwanza. Wewe sijui leo umekunywa nini baba?
Mwanangu maji, afu maji yenyewe amenunuliwa na mlokole. Inasema 1:18 kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba
kwao wanaopotea
kwa watu wote ambao wanaompotea msalaba kwao.
ni upuzi,
Kumbe mnafuata mambo ya upuzi tu, ndio maana msalaba hiyo. Endelea.
bali kwetu sisi.
Bali kwetu sisi ambayo tunamjua Mungu tunaokolewa na neno la Mungu, hatuokolewi na msalaba.
Mohamed,
Ndio maana msalaba ni upuzi.
time imeisha.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Unatakaje? Hii unajua na charge. Na charge ndio hii. Unaona hii? Hii iko huko. Huwezi toka hapo.
Tauliza swali msaya Waislamu, na nashukuru sana kama mzee kiwa na Mureithi, namuona Pastor Fondo pale, ni watu wasomi ambao tulikuwa naye Mandera, tukafanya mjadala wa maana. Bwana Fondo kakuwa Mombasa wakiwa pamoja na Mwalimu Chaka ambaye saizi yako Amerika, tulikuwa naye huko. Huyo ni mwalimu wa maana, sio mtu mwalimu ambaye anategemea kupiga piga makelele. Anyway, tunashukuru na swali letu
Mwalimu,
ndio anakuja.
kabla hujauliza Ibra swali, wacha nikaribishe Fondo. Fondo ni mmoja wa wahadhiri. Mmoja wa wahadhiri ako Theological College kule Uganda. Kwa sababu hayupo, amechoka. Utanapa mic.
Amechoka yeye. Mwalimu wetu, maybe tutakuwa naye kesho hapa. Wakati mimi nilitoka nilimwacha huko, kwa hivyo hako huko. Kwa hivyo walimu wanaendelea kuongezeka. Ni mmoja wa wahadhiri wa wale wa zamani na nani anatushinda? Hatushindani by the way, sisi hatushindani.
Bwana Muriithi,
Lakini mwalimu Fondo karibu, asante.
Bwana Muriithi, nashukuru sana kwa kumkaribisha Fondo. Nafikiri kama ako Theological College huko mambo ni sawa, maana hata mimi nilikuwa Theological College huko university pamoja na kina Charles Nyamwega. Kwa hivyo hatuko huko, tuko kwa mambo mengine. Kwa hivyo inshallah nafikiri Sheikh utauliza swali.
Haya. Alafu hao mapasta wote wana roho mbaya. Walikuwa hawajamuona Fondo, mimi ndo nimemuona nikamuita. Hata waniambie congratulations. Dasha kwanza hata Fondo hamjui, huyu mwingine hamjui, ni huyu tu ndo anamuelewa.
Mraidi ndio anamjua.
Hawamjui. Kwa hivyo wala msikuwe na wasiwasi yoyote. Kuna jamaa kule amefuga marasta, sijui anavuta ile kitu, anapiga kelele sana. Hizo vitu ni mbaya, unatakiwa upunguze.
Unajua mtoto akikua bila kuona baba kwa boma anakuwa na hatari sana.
Shida. Nimepewa dakika 3 kwa ajili ya kuuliza swali. Nisome 22:3 Luka.
22:3 kitabu cha Luka 22:3 inasema, Shetani akamwingia Yuda,
Luka. Ndiyo. Ehe. Tunaambiwa shetani akamwingia Yuda.
Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara.
Ndiyo. Naye ni mmoja wa wale tenashara. Endelea.
Yuda akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani
Akasema na wakuu wa makuhani.
na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao Yesu.
Ndiyo. Kumbe plani yote ya kutaka kusulubiwa kwa Yesu ilikuwa ni plani ya shetani baada ya kumwingia nani?
Yuda
Ili Dasha na wenzake wa Kristo wanaopiga kelele wapate wokovu kupitia nani?
shetani
Kwa hivyo hizi ni imani zilizojengwa juu ya msingi wa nani?
wa shetani ya Biblia
Kupitia maandiko ya nini? Biblia yenyewe imesema, hili ni andiko liko wazi. Yesu alipokuwa anamuomba Mungu, alisujudu akamwambia, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Tunamuuliza Mungu, Yesu aliomba kikombe kiondoke. Je, ni kweli kikombe kiliondoka? 52:11 kitabu cha Isaya.
52:11 kitabu cha Isaia 52:11 nipo penyewe mwalimu. Isaia inasema 52:11,
Ndiyo. Hebu soma kwanza nisikie.
nendeni zenu, nendeni zenu.
Ehe. 51:22 nafikiri.
51:22. Aya. Bwana wako na Mungu wako
Mimi sikosei mara mbili andiko. Bwana wako na Mungu wako
awateteaye watu wake
awateteaye watu wake asema hivi, tazama.
asema hivi, tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya.
Mungu wa Yesu anaomba kikombe kiondolewe. Mungu anasema tazama, nimeondoa. Kikombe ilikuwa ni mauti, anaomba Mungu niondolee mauti. Mungu anamwambia nimeondoa kikombe hicho, wewe ufi. Sasa leo Wakristo wanatuambia Mungu muongo alirudisha kikombe, tutawaelewaje? Mwalimu wangu alikuja akaleta swali akasema ya kwamba Simioni Mkirene alipokuwa anapita, Yesu alipokuwa na msalaba wake akaambiwa ampe nani? Simioni Mkirene.
Simioni Mkerene,
Swali narudisha ile ile, wapi andiko hata moja Yesu alimrudishia msalaba Simioni Mkirene? Salamu.
yaani Simioni alimrudishia
Simioni alimrudishia Yesu msalaba wake.
ili asulubiwe.
Wapi andiko Simioni anamwambia Yesu shika sasa msalaba wako? Mekwisha.
Tayari.
Aya, umebakisha sekunde 15. Wapi Simeon alimrudishia Yesu msalaba? Ndio swali. Kwa hivyo nafikiri utaleta mwalimu wako dakika 5.
Wakristo haleluya. Naona hapa mada imechemka sana hapa. Naona mwenyekiti na mwaziri wanasaidiana. Anamkumbushia mafungu, anamkumbushia mafungu. Ina maana wameshapoteza mwelekeo. Sasa mwalimu, dakika 5 zako. Naomba usete muda hapo, dakika 5 zako usafishe mazingira, tubatize Waislamu hapa karibu.
Haya, sasa sikia vile nitakutengeneza kijana. 1 2 1 2. Haya. Haya, anza kunihesabia.
Hebu nipe kitabu cha Mathayo 27:32 kwanza.
27
Mimi hata sijaanza.
27:32.
Wacha aendelee, hata sijaanza. Sio unaniambia napeleka sana, sasa nimewacha.
Maiki umenipa wewe mwenyewe ama namna gani? 1 2. Aha.
inasema katika 27:32 Biblia inasema hivi,
Inasemaje? Ndio. Inasemaje?
inasema hata walipokuwa
Hey. Hata walipokuwa wakitoka,
wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simeoni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake
hey, ndio. Kumbe msalaba ulikuwa wa nani?
wa Yesu.
Si wa Mkirene, ni wa nani?
Hapana, wa Yesu.
Sasa mnataka nini ingine? Kama msalaba ni wa Yesu, si wa Mkirene. Sasa tunaenda kule kulisulubiwa sasa. 19:19 kitabu cha Yohana inasemaje?
Inasema katika 19:19 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema naye Pilato akaandika anwani
Hey, naye Pilato akaandika anwani
akaiweka juu ya msalaba,
akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa nani?
imeandikwa Yesu, Yesu Mnazareti,
Hey, kumbe mwenye alisulubiwa nani?
Yesu Kristo wa Yesu
Na msalaba ulikuwa wa nani? Sasa mnabisha nini sasa nyinyi? Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Nikauliza swali, leteni andiko moja ni Mkirene amesulubiwa msalabani. Wakaja wakaleta kitabu cha Pasta Mkorofi, wakasema ni andiko la Qur'ani. Kumbe Waislamu leo Qur'ani yao ni Pasta Mkorofi. Sasa mimi naomba niingie ndani ya Qur'ani, niende kwenye msalaba, niulize Yesu ulisulubiwa? Alikuja akaambia Mawebe, Mawebe nisomee hiyo Qur'ani ya green. Si alisema hivyo?
Ndio
Sasa wewe enda kwa hiyo Qur'ani ya green yenye walisoma,
hii kwanza
ukurasa wa 187.
inasema
Sikiliza wewe, sikiliza kijana mdogo.
inasema
Hey, mili.
mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Hey, hey, ndio.
Yesu akiwa umoja wao.
Hey, Wakristo Bwana asifiwe. Mimi sikusomei kwa karatasi, na kusomea ndani ya nini? Ndani ya nini?
Qur'ani alisulubiwa.
Yesu alifanyaje? Yesu alifanyaje?
Alisulubiwa.
Nikawaambia hawa ni makafiri hawa.
Mwalimu wangu,
Nisaidie katika hiyo Qur'ani ya Ibn Kathir.
acha kwanza tusome.
Ndio.
Ninashangaa Ibrahimu anamwita shekhe lakini hajui lolote.
Changamuka maneno nice. Hey.
Imaduddin Ibn Fidai Ismail Ibn Kathir, Tafsirul Azim, inasema
Hey. Hey. Ehe. Yaani huyo ni mtu ambaye anakubalika katika dini. Soma anasemaje? Hey.
inasema inni mutawafika ai umituka, nini nitakuua.
Inni mutawafika ai twende maliza.
Wakala Ishaka ibn Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, ani Idrisa an Wahabi amatahu Allahu thalathata ayami, Allah alimuua Yesu siku tatu.
Hey. Twende. Hey. Maliza. Ehe. Nani alimuua?
Allah
Nani alimuua? Hawa hata si wafuasi wa hawa.
Mawimbi, angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri.
Hey, angalia. Enda pale mzee uangalie. Hiyo ni Qur'ani, si magazeti hiyo. Nani alimuua Yesu?
Allah thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Twende. Ehe. Ehe.
Thumma rafa'ahu, kisha Allah akamunyanyua kwake Yesu Kristo.
Hey. Kumbe hawa ndiye alimuua nani? Na ninawaambia hawa ni makafiri na muziki. Hawa ni makafiri, si Waislamu.
Kama leo wanakataa Ibn Kathir wachome hapa tuone.
Ndio hiyo hapo. Sasa akaja akasema bana, Yesu hakufufuka. Si wanasema hivyo? Hawa walipewa hongo, msijali. 28:11 Mathayo.
28 inasema hivi katika 28:18 kitabu ni cha Mathayo.
Ni hongo walipewa. Hey! 28:11 Mathayo.
Inasema katika 28:11 Biblia inasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini,
Hey! Nao hey! Ndio waliingia, baadhi ya askari waliingia mjini.
wakapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Hey! Maliza.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Ndio. Hey! Wakawapa askari fedha nyingi.
wakasema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku nane wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Hey! Semeni. Hey! Wakamuiba. Kumbe wakati Yesu alifufuka, watu walipewa Wadanganya alifanyaje?
Pesa. Hakufufuka, ameibwa, alifufuka.
Ati amefanywaje? Kumbe alifanyaje? Hawa ni pesa wamepewa hawa. Hawa.
Wakristo, najua mna furaha, au sio eh? Sasa naomba tutulie. Tukishamaliza mada tutashangilia. Haleluya. Maana hapa tutabatiza watu. Sasa maswali ya upande wa kwanza na wa pili yameisha, tunaingia awamu ya pili ya maswali. Kwa hiyo Wakristo ndio tunauliza swali kwa dakika 3, na tulikubaliana na mwenyekiti mwenza hapa kama tutabadilisha tena tuwape nafasi watu wa nje, au kama vipi basi walimu waendelee. Walimu waendelee, hakuna shida. Mwalimu Dasha, Paulo, karibu. Swali dakika 3. Kwa hiyo una nafasi kubwa tu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Karibu.
Alhamdulillah alladhi kana qabla almakan wa huwa yakunu qabla almakhluq, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yasua ibnu Allah wa Paulus rasulihi, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema ya kuwa wa Kristo, mambo vipi? Siku ya leo mimi sina swali kubwa, lakini itakuwa ni kubwa kama mwalimu wa Kiislamu hataijibu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, kunayo andiko yoyote Yesu kafa? Sikiliza vizuri, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, kunayo andiko yoyote Yesu kafa? Ndiyo, ndiyo, sio, sio. Mwalimu wangu, acha sasa nimeuliza swali 3:55 Qur'ani.
3:55 Qur'ani.
Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Allah anasema kumbukeni Allah aliposema, ya Isa,
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
inni mutawafika. Tulia. Waislamu wangapi wanaamini Yesu alinyanyuliwa kwa Allah? Waislamu wangapi wanaamini Yesu kanyanyuliwa kwa Allah? Oh, mwalimu wangu, kitendo gani kinaanza, ni kufisha ama kunyanyuliwa?
Naam. Kufisha ndio kunyanyuliwa kufuate.
Mbona Waislamu waamini Yesu kanyanyuliwa wakatae hakufa kama sio unafiki?
Hawa si Waislamu.
Na ndio maana wanapinga Ibn Kathir eti sio kitabu chetu. Swali yangu, kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, kunayo andiko yoyote Yesu kafa? Yoyote mwenye mnataka ajibu, hata majini mlete.
Yaliyosilimu.
Na bado dakika zangu ziko. Mwalimu wangu, nimesikia hapa kuna mzee ambaye nilikuwa na mheshimu, lakini kuzeeka si kwamba wewe unaufahamu.
Naam.
Turudi katika hiyo 356 Qur'ani.
Inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Ndio. Ndio. Kabisa, lisilo na kinyume. Na kinyume. Tulia. Anayesema haya maneno ni Abdullahi ibn Abbas. Huyu ndiye mfasiri mkubwa wa Qur'ani baada ya Muhammadi. Wewe na Abdullahi ibn Abbas wapi na wapi? Huyu ni katika watu wa nyumba ya Mtume, anakubali Yesu kafa. Wewe mbona kula githeri hapo unasema Yesu hakufa?
Hilo ndo swali la upande wa Kristo. Sasa namkabidhi mwenyekiti mwenza. Karibu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unajua Waislamu, iko kitabu ya Qur'ani ya Ibn Kathir, mnajua? Ha? Sisi tunawawachia hiyo kitabu ni ya green hiyo.
Nimemwambia ile vitabu ile ametoa Gikomba akisoma, si hatukasiriki. Lakini sisi tukisoma zao wanafanyaje? Hatuna shida sisi. Uongo siku zote utaonekana. Kwa hivyo swali ameuliza, sijui kama sisi ndio tunatetea kufa. Anasema kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo kuna mahali ambapo inasema Yesu amekufa. Sasa hiyo swali anatuuliza sisi badala ya kuuliza mapasta wake, lakini jibu tu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo Bwana asifiwe. Tunyamaze hasa kwa sababu ya majibu. Tukipiga wote kelele inamaanisha hatujakuja kujifundisha, bali tumeleta unafiki. Ila tukinyamaza tunasikiliza upande wote. Hakuna anayekulazimisha kwenda msikitini, hakuna anayekulazimisha kwenda kanisani. Wewe unapiga kelele wa kazi gani? Huyu amesema sisi hapa tunakula githeri. Unaona eh? Mimi nakula githeri na meno zote, atashindana na mimi huyu? Mimi meno zote ninazo, huyu atashindana na mimi kula githeri? Hawezi. Unaona eh? Githeri tunakula, wala hakuna shida.
Yeye mwenyewe kiwete.
Mimi sijasema ana nini, mimi nimesema mimi meno zote ninazo. Kwa hivyo mengine utajijazia mwenyewe. Ameuliza swali kuanzia Mwanzo moja moja mpaka Ufunuo, kuna andiko Yesu kafa? Kumbe mpaka leo nyinyi wenyewe hamjaona andiko. Sisi hatuamini kwamba kafa, wala hatuna muda wa Yesu kufa. Ungetuuliza kuna andiko Yesu hakufa, ndio sisi tunaamini hakufa. Kumbe nyinyi mwenyewe hamuamini, hamjai kupata.
Hawana andiko kumbe.
Akasoma kitabu cha Qur'ani Ibn Kathir. Hebu soma hiyo kitabu Qur'ani hiyo 108.
108.
Kauli ya Ibn Kathir hapo chini baada ya wao kusoma.
Haya. Tunaanza na nitakufisha ama tuanzie hapa?
Nitakufisha.
Tamko la mtawafika.
Tamko la mtawafika, wao wamemsingizia kwamba Ibn Kathir ndo anaamini hivyo. Sikilizeni maneno hayo, ehe.
Maana yake nitakulinda usiuawe na watu
Maana yake nitakulinda. Mungu anasema nitakulinda usiwawe na watu
na nitakupa muda kamili wa uhai
na nitakupa muda kamili wa uhai.
uliowekwa kwa ajili yako, na nitakufisha kifo cha ajali, sio cha kuuawa.
Safiri. Mantiki. Ndiyo.
Alafu tunakuja hapa rafiuka, maana yake nitakuinua.
Ehe. Ndiyo. Safi. Endelea baba.
Maana yake nitakuinua.
Ndiyo.
Neno rafa linapotumiwa kwa Allah kumpa mtu rafa halina maana nyingine isipokuwa kukutukuza.
Ndiyo. Safi. Asante. Kumbe rafa maana yake kumtukuza tu Mwenyezi Mungu anapomtukuza. Maana yake nitamuinua, maana yake nakutukuza juu ya watu wote. Endelea. Sasa mnachukua nini kitabu tunasoma? Jamani. Na mwenyekiti anaendelea na muda.
Utaipata tu, si cha kwenu hapa.
Anachukua kitabu tunaendelea kusoma. Si huyu msomaji huyu anashindana na mimi kula githeri. Aendelea baba. Nyinyi muongoje tumalize. Endelea.
Na kauli hii
Kauli hii sikilizeni vizuri Wakristo, naomba tunyamaze hapa. Naomba tunyamaze bwana. Tunapiga kelele sana nyuma yangu. Kauli hii sikilizeni sasa vizuri point. Kauli hii ambayo ya kusema kwamba Ibn Kathir anasema Yesu kafa siku tatu,
yalikuwa ni majibu
yalikuwa ni majibu
kwa wale wanaosema ya kwamba Nabii Isa kafa.
kwa wale wanaosema ya kwamba Kwa hivyo hii ni kauli ambayo Ibn Kathir alikuwa anachukua kauli ya makafiri kwamba wao wanaamini Nabii Isa kafa siku ngapi?
Siku tatu.
Endelea.
Imeisha baba.
Na kauli ya Ibn Kathir kabisa.
Yeah. Na kauli ya Ibn Kathir na wasomi wa Qur'ani
na wasomi wote wa Qur'ani haikubali ya kwamba alifanyeje?
haikubali ya kwamba Nabii Isa Kafa.
Takbir. Hakuna andiko Nabii Isa kafa. Hizi zote ni mapropaganda tu mnazozileta. Ndio maana anashikanisha vitabu ambazo havipo. Mwanangu, ukurasa 23.
Naam, Ukurasa wa 23.
Wokovu. Si wanatafuta wokovu kwa Yesu?
Inasema Shetani amewaletea Wakristo wokovu.
Ndio. Shetani amewaletea Wakristo Endelea.
Wakristo baada ya kutoa kafara kwa Azazel,
Wakristo baada ya kutoa kafara kwa Azazeli yule jini, yani Ibilisi, yeye Azazeli akafurahi, baadaye
yani Ibilisi, yeye akafurahi. Baadaye akawaletea wokovu
akawaletea uokovu kwa njia ya Yesu.
kwa njia ya Yesu.
Endelea.
Ibilisi akamwingia Yuda mzima mzima.
Ibilisi akamwingia Yuda mzima mzima.
Yuda akamsaliti Yesu
Yuda akamsaliti Yesu. Endelea.
kwa uwezo wa Ibilisi.
Kwa uwezo wa Ibilisi
Yesu akakamatwa kwa uwezo wa Ibilisi.
akakamatwa. Kwa hivyo hii yote ni uwezo wa Ibilisi ndio inawaletea uokovu. Sisi uwezo wa Ibilisi hatutaki. Tunamuuliza Biblia, uwezo wa Mungu ilikuwa kumwokoa Yesu ama kumwacha afe? 5:7 Waebrania.
5:7 Waibrania.
Ndiyo.
5:7 Waibrania.
Ndiyo.
Yeye
Yeye katika siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimuomba yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
maombi na dua.
Samani. Kumwokoa na kumtoa katika mauti.
5:7 inasema yeye siku hizo ya mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana
Ndiyo. Ndiyo. Maombi pamoja. Mungu akafanyeje?
na machozi, akasikilizwa
Kwa hivyo Mungu alisikiliza dua ya Yesu ya kumwokoa. Si ndo namaliza, walikuwa wanapiga kelele.
kwa jinsi.
Basi tosha, time imekwisha na tunasema wakati wetu wa kwenda kuswali umefika. Kwa hivyo tunashukuru Waislamu, tunaenda msikiti kuswali salatul maghrib. Mada ya kesho Muhammad, mada ya kesho, mada ya kesho inshallah. Tunakwenda kuswali sisi, wakati umeisha, wakati umeisha bana, kwani lazima tuulize?
Mada ya dini.
Tangaza mada
Aya, mada ya kesho inshallah, kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Ipi dini ya haki kati ya Ukristo na Uislamu?
inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
Haya, tunashukuru. Ingawa tulikuwa tuna swali moja la kuwauliza, la kutuuliza tumalize mjadala, lakini haina shida. Kesho tutakutana. Wakristo, naombeni tusitawanyike, tupate dua kwanza pia, alafu tuingie katika kipindi kingine cha pili. Basi tuombe. Tuombe Kristo. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa mjadala huu. Tumeonyesha kwa wazi jinsi mwanao alivyosulubiwa na kifo chake ni kwa ajili ya masamaha ya dhambi. E Bwana, na watu wako wameona na uhuru wao ni kuamini katika nafasi ile. E Baba, wabariki watu wa kiwanja, wabariki Waislamu pia wamjue Yesu na kuongoka na kubatizwa. Sasa Bwana, tunaingia katika kipindi cha pili cha projekta, mafundisho ya unabii. Neema yako iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pastor Fondo naitwa katika jukwaa hapa. Wakristo, msiondoke bila kuchukua mada hizi. Msiondoke bila kuchukua mada hizi ili muweze kwenda kwa hoja. Karibuni hapa, kama mkitaka kuna masomo hapa mtayapata. Masomo mazuri kabisa ya hoja hizi ambazo zinajadiliwa hapa na kadhalika. Mungu awabariki tunapojiandaa katika kipindi hiki.
Chunga chunga vitu. Sio lazima, sio lazima. Katika mjadala, ngoja kidogo, wakati ukiisha, wakati sasa ule mwenyekiti wako aelewe. Nimemwambia asikii.
Naomba Waislamu twende misikitini tafadhali. Naomba Waislamu twende misikitini tafadhali. Waislamu kama unaamini Mwenyezi Mungu twende misikitini.
Ngoja mimi nasema.
Waislamu kama unaomba Mwenyezi Mungu na unaamini Mwenyezi Mungu, twende misikiti tafadhali. Pastor Fondo unatakana kwa jukwaa tafadhali. Fondo kwa jukwaa. Pastor Fondo kwa jukwaa tafadhali.
Hii watu kubishana hakuna hapana. Sisi ile kitu tunahitaji kama hao wanataka shindana na wetu, sisi tuache. Wachana kitabu mingi mingi bwana. Wachana naye.
Ramadhani ako na masimu. Haya, twende sijui na masimu zote. Tuondoke zetu basi.